Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea bungeni mjini Dodoma, ambako pia kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza siku hadi siku, lakini miongoni mwa stori kubwa kidogo kisiasa ambayo imejiri leo ni naibu spika wa bunge la Tanzania anaitwa Dr. Tulia Ackson. Yeye amemtaja mbunge wa jimbo la Ndanda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA anaitwa Cecil Mwambe kuwa amekuwa akisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM mara kwa mara kwa kile alichokidai ameona ina mambo mazuri. Sasa hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, huyu ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimzungumzia jinsi ambavyo Cecil Mwambe, mbunge huyu wa CHADEMA, amekuwa akisoma ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Naibu spika Tulia ametoa kauli hiyo mara baada ya mbunge huyo wa Ndanda kuhoji juu ya utekelezaji wa miradi ya barabara kwenye jimbo lake, ambapo alianza kuinukuu ilani ya CCM ambapo aliisifia pamoja na kuikosoa ilani hiyo. Mheshimiwa Cecil Mwambe anasoma sana ilani ya Chama cha Mapinduzi siku hizi baada ya kugundua ina mambo mazuri, anasema naibu spika. Alipojibu swali hilo, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anaitwa Eliasi Kandikwa, yeye anasema nimpongeze Mheshimiwa Cecil Mwambe kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ili sisi serikali tuweze kupata ushauri. Kumekuwa na wimbi kubwa la hamahama kwa wabunge wa upinzani kuhamia Chama cha Mapinduzi kwa kile walichokidai ni kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli, lakini kwa upande wa viongozi wa upinzani wakidai wabunge hao wamenunuliwa. Mpaka sasa takriban wabunge 9 ambao wanatoka upinzani wamekwisha kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, akiwemo naibu waziri wa ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara. Sasa hii ya mahama pengine inafungwa kwa sababu wakihama sasa hivi watabaki tu kuwa wanachama wa kawaida. CCM walishatoa tangazo jamani kwamba Novemba 15 ni mwisho wa kupokea wabunge na madiwani, na kama utaenda CCM basi utabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo leo tulitegemea leo au kesho tutegemea labda tutasikia kuna mtu ambaye ataondoka humo, labda pengine CCM ataondoka humo CHADEMA na kwenda CCM kama ambavyo wamefanya madiwani watatu wa pale Mvomero. Kuna madiwani watatu wameamua kufanya maamuzi yao mapema kabla dirisha halijafungwa. Maana hiyo ni kama dirisha tu la usajili, kabla halijafungwa. Madiwani watatu wenyewe kutoka pale Mvomero wamehamia CCM mapema hii leo. Ni wawili akiwemo Lucas Mwakambaya, yeye anatoka kata ya Mtibwa, na Timotheo Machoka wa kata ya Chanzema, yeye anatoka, hao wote wanatoka CHADEMA, pamoja na Adam Msimbe, huyo anatoka chama cha Wananchi CUF. Hao watatu wamehamia CCM. Kwa hiyo watu wanajiuliza mbona unajua kuna madiwani na wabunge ambao walikuwa wanatajwa tajwa sana kuhamia CCM. Mbona mpaka dakika hii hawajahama jamani? Haya, tutawakumbusha kwenye ile listi iliyokuwa inatoka mitandaoni na wapi na wapi. Kuna John Mnyika, mbunge huyu wa CHADEMA, alitajwa kwamba pengine atahamia Chama cha Mapinduzi CCM. Mpaka dakika hii imebaki siku moja na masaa. Alafu kuna mwingine anaitwa Anton Komu wa Moshi Vijijini, naye mpaka dakika hii hajahama, alitoka CHADEMA huyo, na tulikuwa tunasikia fununu zake atahamia CCM. Alafu kuna huyu nani wa Ubungo, Saidi Kubenea, naye tulisikia fununu zake atahamia Chama cha Mapinduzi, mpaka dakika hii hajahama, tunamsikilizia. Kuna Joshua Nassari wa pale Arumeru Mashariki, naye tulimsikia sikia atahama, mpaka dakika hii bado hajahama. Kwa nini? Au ndo zilikuwa fununu, walikuwa wanatudanganya danganya ndugu zetu hawa. Alafu kuna listi ndefu kabisa ya wabunge takriban 15 ambayo ilitajwa kwamba wangehamia CCM, lakini mpaka dakika hii hawajahama na dirisha linafunga kesho, au watahama alafu wakabaki kuwa wanachama wa kawaida. Hebu tusubiri na tuone. Na pia Cecil Mwambe naye alikuwepo kwenye hicho kilisti japo kwa mbali kidogo, unajua. Kuna wabunge wengi ambao walitajwa kwamba watahamia CCM, lakini mpaka dakika hii tunaona hola. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.